الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون، كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumaliza mihwar ya kwanza katika sifa za kimsingi za uongozi na kiongozi ambazo zilikuwa zazunguka katika kitu tulichokiita ru'ya. Narudia kukariri kwamba uongozi tuliueleza ni alqudra ala tahriki nasi nahwa alhadaf. Yule anayeweza kuongoza ni yule ambaye ana uwezo wa kuwasukuma watu na kuwaharikisha watu, kuwapeka katika lengo fulani. Sasa mihwari ya kwanza ilikuwa yazunguka vipi atabuni lengo katika masala ya vision. Tumeingia katika mihwari ya pili ambayo tuliita ni mambo yanayozunguka ash-shakhsiyya al-qiyadiyya, personality ya uongozi. Kwa sababu pia tukirudi tena katika taarifu ya uongozi tumesema ni uwezo wa kuwasukuma na kuwaharikisha watu, na ili kiongozi aweze kuleta haraka katika umma ni lazima amiliki shakhsia ya uongozi. Kupitia shakhsia ile au personality ile ndio ataweza kuwa na uwezo wa kuisukuma ile jamii au ule umma au wale watu ambao ataka yeye kuwaongoza. Na hapa tukanena kuna viungo zinne za kimsingi katika masala ya shakhsia. Kiungo cha kwanza tukanena kiongozi ni muhimu awe na sifa tulioiita athiqatu binnafs, kujiamini. Pamoja na kwamba sifa hii ni sifa yake binafsi, lakini pindi anapokuwa nayo ndipo inapobuni utu wake wa uongozi mbele ya watakao kuwaongoza. Kwa sababu mtu mutaraddid, mtu ambaye hawezi kuchukua misimamo, mtu ambaye hawezi kukita katika malengo yake, mtu ambaye hana mwelekeo katika shakhsia yake, hawezi kuwa na shakhsia ya kuvutia kwa wale ambao ataka kuwaongoza. Na ndipo tukaeleza kwa urefu juma lililopita masala ya athiqatu binnafs, lakini isiingie kujiamini katika masala ya ghurur au takabur. Ni lazima kuwe na vipimo za kuweza kukagua kati ya kibri na kati ya mtu kujiamini nafsi yake na kuwa na misimamo yake thabiti. Kiungo cha pili katika shakhsia ya uongozi tulikieleza ni ash-shakhsia al-mahbuba duna fuqdani al-hazm. Kiongozi awe atapendeza kwa watu, atapendwa, kwa sababu alaka ya binadamu na wanadamu wendani wake imejengwa juu ya mapenzi.
Na alaka kati ya wafuasi na kiongozi imejengwa juu ya mapenzi. Lau tutarudia dini yatuambiaje kuhusu Qur'ani, kuhusu hadithi, mahaba yana sehemu gani katika masala ya alaka inayosimamishwa kati ya kiongozi na waongozwa? Tukuta Qur'ani imeshiria, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ukirudi katika riwaya za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa wuldihi wa mali. Hawezi kuwa na imani mmoja wenu, kwa sababu masala hayapekeshwi kiakili peke yake. Hapa ndipo masala nataka kusimama vizuri sana leo katika masala ya uzalendo. Masala hayapekeshwi kiakili peke yake. Masala ni lazima yaingizwe na atifa, emotion. Kukitokuwa na atifa, akili haisukumi. Akili ya mwanadamu ni chombo peke yake cha kukagua kwamba hili ni zuri na hili ni baya, lakini haina msukumo wowote katika kukupeka kufanya ama katika kukukataza kuwata. Haina. Lazima itangamanishwe na mahaba. Wa ila leo ni madaktari wangapi, ni maprofesa wangapi, ni wataalamu wangapi wajuao kwamba alkohol ya dhuru akili, ya haribu, tembo ni baya. Na pangine katika waliotunga vitabu zingi kuhusu madhara ya tembo ni yeye, lakini yeye akisikilia wakati wa kunwa usahau vitabu zote. Utanena hana akili? Utanena haelewi? La, ni kwa sababu kiungo cha akili peke yake hakifanyi kazi, elimu peke yake haifanyi kazi, uwerevu peke yake haufanyi kazi. Lazima kuwe na alaka kalbia. Leo mathalan alaka, taka kuzungumza kwa katika mifano tunayoishi leo, watu wote waelewa masala ya ardhi yetu na thamani yake. Kana mwinga yoyote ambayo atakwambia masala haya, kila mtu aelewa umuhimu wa thamani ya ardhi tulionayo. Lakini wangapi wamezozanya ardhi mpaka kwa shilingi 5,000? Ardhi zilipogawanywa, kuna baadhi ya ardhi walipoa watu wetu, na wale wale watu wetu wakenda wakaizanya ardhi kwa shilingi ngapi? 5,000. Imezanywa ardhi kwa shilingi 5,000. Haelewi watu kwambia taka awareness. Masala si ya awareness, si ya tawia. Tawia hufanywa mtu ambaye hajajua nini kinachoendelea. Ni masala hakuna mapenzi katika nyoyo zetu za kuipenda ardhi yetu. Ile alaka ya mtu na mmea ule anapotoka na panga, wakati anapogusiwa muembe wake, wakati anapogusiwa mkwayu wake, wakati anapogusiwa mnazi wake, huwa amebuni mafungamano kama ya mume na mke kati yake yeye na ule mti na kati yake yeye na ile ardhi. Wakati anaposumbuka akaupanda mti, leo ni masala ya mtu ati kuya kuambiwa na forest ama na serikali kwamba utapoa ridhaa muembe wako shilingi 5,000. Kwa wale wakulima wa kihakika wanapoupanda ule muembe wakaishi nao miaka 10, 15, hebu nikuulize suala, mwana ulomzaa ukamuyea miaka 15, wataka thamani ngapi kumtoa? Tia thamani. Ukipoa senti ngapi utamzanya mwana? Laki, milioni, bilioni? Ni nani uko tayari kusema mimi namweka mwanangu liyemzaa nikamsumbukia nikamuyea mpaka akawa mtu, leo namzanya namtoa, simtaki tena? Nani aweza kufanya mambo haya? Kwa sababu gani? Kwa sababu ile alaka.
Wamuhisi ule mano ni kipande cha ini lako, huangalii zile pesa, waangalia yale mazoea, waangalia lile penzi ambalo liko kati yenu nyinyi. Hivi ndivyo inavyokuwa alaka kati ya mkulima na ardhi yake. Sasa akili peke yake haitoshi. Walobuni, mimi nimenena maneno haya mara nyingi, walobuni haya mashamba haya tuyaonao leo, na mengi leo tumekuwa miembe huikata mbao, ile miembe tuikatao mbao. Walobuni mashamba yale wakati ya mbeu mpaka yakawa mashamba yale. Au tukizungumza huko barani ambapo twasema leo tumedhulumiwa, walokilima wakizanya chakula wakisafirisha ni watu walokuwa hata ABCD hawayui, hata ABCD hawayui. Rudini katika tarikhi, ikiwa tutaketi kwa vipimo za uwerevu, sisi mwerevu, sisi tumemaliza form 4, wengine wamegraduate katika macollege, wengine wamegraduate universities, wengine wana madigrii, wengine wana master, lakini wanayoyafanya wenye madigrii na wanayoyafanya wenye master, wazee wetu wasokuwa hata na elimu ya ABCD hawakuyafanya. Hawakuyafanya. Hawakuyea mwembe kwa miaka 20, leo wakakata mbao wakaupoteza mwembe kama ule ambao mwembe ule utukuzie tarikhi na turathi ya huu umma. Wewe leo unaposimama ukasema sisi tuna miaka 1000 huku, wategemea nini? Wategemea nini? Unaposema leo, unapojivunia kwamba sisi kama Waswahili huku tuna miaka 1200, twategemea nini? Twategemea ile mimea, twategemea yale majumba, twategemea zile athari, twategemea yale na yale na yale ambayo yathibitisha kuweko kwetu katika maeneo haya ambayo yao twayauza kwa akali ya thamani, kisha eti tuna uzalendo sana wa kuthibitisha sisi tuna zaidi ya miaka 1000 katika maeneo haya. Alhub. Hapa ndipo Uislamu unapokuja ukabuni kiungo cha mapenzi. Akili peke yake haitoshi. Na hapa ndipo utamuona al-Imamu Sadiq alayhi salam katika maneno yake maarufu anena, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu. Haikamiliki imani, na akizungumza imani azungumza akili. Haikamiliki imani ya mja mpaka ulingane moyo wake, yani ni mpaka hisia zake, mapenzi yake, huzuni zake ziende sambamba na nini? Na imani yake. Sababu unapozungumza qalb unazungumza markazul awatif, unazungumza senta ya hisia zile laini za mwanadamu, mahaba, huzni, furaha, zote hizi zazungumzwa kwa neno qalbi katika lugha ya Kiarabu. La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu. Imam ataka kutuwekea vitu vitatu lazima zifuatane: unavofikiri, unavohisi, unavotenda. Lazima matendo yako, hisia zako, akili yako zitembee nini? Sawa. Haiwi akili yasema kwamba hili halifai, lakini matendo yako uko mstari wa mbele katika kulifanya lisofaa. Hakuna dini hiyo. Na hapa ndo utakuja maana alladhina amanu wa amilu salihati ilipokaririka katika Qur'an. Kwa hivyo ash-shakhsiyatul mahbuba, kiongozi awe na personality ya kupendwa na watu, kwa sababu pindi anapokuwa na mapenzi kwa watu ndipo uwezekano wa tahriki unapokuwa na nisba kubwa zaidi, ndipo anapokuwa na jazibia na kuwavuta kiutu wake, aweza kuwapeka katika malengo kwa kazi rahisi.
Lakini nimezungumza wiki iliyopita, mapenzi lazima yajengwe juu ya msingi wa akili. Nena akili leo unanena peke yake haitoshi, mpaka mapenzi, na mapenzi peke yake hayafai yakitokuwa yabakiwa na akili nyuma, waila tutakuwa ni kama yale maneno ya Mtume aliyomsifu ule bwana akanena, dhalika al-ahmaqul mutaa, ule mpumbavu wa pila. Twampenda kwa nini? Kwa nini twampenda kiongozi? Kwa nini sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam twampenda Mtume Muhammad? Kwa nini? Tuna maslaha? Tunao maslaha, lakini maslaha aina gani? Pale tunamwambia nashhadu annaka qad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma. Tunashuhudia kwamba umefanya kazi kubwa kufikisha ujumbe. Lau si huu ujumbe sisi tungelikuwa kwa mashumoni. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Ukanasihi, ukaongoza. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ndugu zangu, amejenga umma tunaojifakhirisha nao. Akiondoka vijumba za uongo. Soma tarikhi ya Uislamu, soma jiografia ya Uislamu, soma ilmu al-athar ya Uislamu. Kipindi alichotawali Mtume mpaka kufa, ni barabara ngapi zilipanuliwa, ni barabara ngapi zilitiwa lami, ni majumba mangapi marefu yalijengwa, ni barabara ngapi za treni alifungua, ni ndege ngapi aliunda? Hakuna chochote. Lakini alijenga nyoyo, alijenga umma kwanza. Umma ule alioujenga akaupa kitu ambayo hauna kwanza, akaupa imani, akaupa maadili, akaupa objectives kwanza. Nini malengo yetu? Baada ya umma kujua imani yake nini, malengo yake ni yapi, mwelekeo wapi ni upi, ulijenga wenyewe majumba, ukapanua wenyewe barabara, ukatawali mpaka Uspeni. Ulipotawali Uspeni, mtume hakuweko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na mabadiliko haya, yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Kwa sababu hii ndio watu wakampenda. Hapa ndipo tutataka tutanabahi wakati tunapounda mapenzi yetu. Kiungo cha tatu katika shakhsia, nimesema kujiamini, shakhsia mahbuba inaopendeza. Kiungo cha tatu tunasema at-ta'thiru wal-hudhur, influence and presence. Yani aweza kuinfluence watu kwanza, kisha awe atakuwa ni hadhira. Hapa pia kuna maneno marefu, kuna muadala nyingi leo ziko katika jamii yetu, tutazitia mwiko. Nini maana ya ta'thir? Kuna ziungo ziwili. Kabla sijazungumza hudhur, nataka kuzungumza ta'thir. At-ta'thir ni kiongozi au ni sifa ya kiongozi wakati anapowasiliana, anapocommunicate na umma, awe aweza kuathiri umma wakati anapowaambia, wakati anapozungumza nao, wakati anapowasukuma. Tumenena uongozi ni nini? Tahrik. Usiwe itakuwa ni kama ule Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab ni mmoja katika watu waliodai kwamba ni mitumi. Jamaa wakamwendea wakamwambia Musailama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alipodai ni mtumi alifanya miujiza, amefanya haya na haya na haya, yako ni yapi? Akamwambia mwataka niwafanyie? Akamwambia naam. Akaitewa kijana ni afla, si unena ni upatai, yani hamei nyeo paani mwake, ili ampapase kitwa zimenye.
Pale pale athibitishe kwamba hii miujiza yake, kwamba yeye ni mtume. Alipompapasa kitwa na zile zilizobaki zilisumuka, akawaopara. Wakamtukua kwenye kisima, wakamwambia, si uambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye kisima, mai yake chumvi sijui nini, akachukua mai akatia mdomoni mwake akatema, kisima kikaya mai pale pale, mai yakawa tamu. Na wewe tuna kisima chetu hiki, mai yake nkatiti na si mazuri. Akasema eteni, sio akatundua kijiwe nini, akitupa kisima kakauka mai kabisa. Sasa hii Waarabu wanaiita marduda aksi. Yaani wewe unafanya jambo wataka natija iwe ni hii, natija inakuja kinyume chake. Sasa ni mfano nimepiga siku kwa Musailama. Pindi kiongozi anapoweza kuathiri ni pale anapozungumza na umma, anaposukuma umma, yale maneno anaowaambia yanaeta natija anazozitaka, sio yanaeta vitu tofauti na zile. Taathir. Na hapa kuna vitu vitatu napenda kuzungumza kwa masala ya uongozi. Kiongozi aweze kuathiri, kwanza ni muhimu sana elimu yake. Hapa tunanena kuna umuhimu sana kwa kiongozi awe na elimu, na awe na elimu kulingana na nyanja anazoongoza. Pia hili ni muhimu tena zaidi. Leo elimu imekuwa pana sana, na leo waweza kumwona mtu utukuzie begi la shahada, lakini sharti mwanzo uzijue nza nini, nza paka, nza ng'ombe, nza mimea, nza sayansi, nza nini mwanzo. Kwa hivyo kumiliki elimu kwa kiongozi hususa katika nyanja anazoongoza ni kiungo muhimu sana kinachompa yeye taathir, sababu anapozungumza anazungumza anachokijua, anazungumza anachokielewa, azungumza kwa mpangilio ambao watakikana azungumze. Alilmu wathaqafatu alwasi'a, elimu na thakafa pana ya kuelewa nini kinachoendelea. Pili, aweze kuathiri kiongozi, ni muhimu sana hapa kuwa na ilmu inayoitwa ilmu almantiq. Na mimi nikizungumza vitu hizi nataka kutofautisha baina ya vitu viwili. Hizi elimu husoma, zikisha kusomwa alosoma akazielewa akajua kuzitumia, huja akaziteremsha kwa watu wa kawaida, akazungumza nao akaelewana nao. Ni urongo kwamba leo kuna profesa au filosof awe akiketi na watu kuzungumza hawamuelewi. Hayajua yeye mwenyewe filosofi nini. Amehifadhi maneno na misamiati, na akiketi mbele ya watu huhesabu maneno aliyoyahifadhi. Ndipo watu wakitoka wakanena, ah, ule jamaa ameshiba, lakini hatukumuelewa unena nini. Kwa hivyo kusoma mantiki si kuja kusimama mbele za watu ukataka kuthibitisha kwamba wewe umesoma mantiki ukaanza kuhesabu kuna tanaqud, kuna aksi almustawi, kuna aksu naqidhi, kuna qiyasi, kuna istiqra, kuna kadhaa. Upoteza wakati. Ni wewe uijue katika kuitukua ile mantiki, vipi utaitumia katika maneno yako katika kuwaathiri unaowazungumza nao, wakuelewe kuzungumza nini. Na hii inakusaidia tasalsul. Na wengi wanaosoma leo mashule na majamia, nataka kuwatanabahisha wasomi, uslubu wa insha, wa kuandika insha, hauwezi kuja kumfanya kiongozi azungumze na watu. Leo utakuta wasomi wengi akisimama mbele ya watu ajaribu kuzungumza, atazungumza mpaka mwanzo mpaka amalize, kisha watu waangaliane, amenena nini yule? Yaani yeye hutoa hutuba kama asoma gazeti au kama asomao makaratasi, hushuka mfululizo, yani alifu mpaka yeye.
La, lazima awe atakuwa na fanul khitaba. Vipi atazungumza na watu, vipi atazivuta akili za watu, vipi atawapa watu alichonacho. Hizi ni elimu, si kipawa. Hata masala watu nena ule ni kipawa, hakuna kipawa, ni elimu husoma. Na nitakuja kuzungumza mwisho wa mazungumzo yangu, sijui tutapata miezi mingapi, kwamba uongozi ni mauhiba ama waweza ukitaka kuwa kiongozi, waweza kujiunda ukawa kiongozi. Nitakuja kuzungumza vitu kama hivi. Leo minal asaf katika ulimwengu wa Kiislamu hayajafika mambo haya, lakini ulimwengu wa magharibi leo kuna ilmu mpya waiita fannul iqna. Fannul iqna ni elimu husomwa, ina topic karibu 5 ama 6. Elimu hii peke yake yahusika vipi utamkinaisha mwenzako kuhusu fikra zako. Na hii ni muhimu sana, hii elimu leo iletwe katika ulimwengu wa Kiislamu, wapoe mubalighina, wapoe siasiina, wote waihitaji. Kila anayebeba fikra kutaka kuiuza kwa watu, elimu hii ndio inakufundisha vipi utamkinaisha mtu kulingana na fikra ulionayo wewe aikubali. Waita fannul iqna. Hizi ni zombo ambazo zote zikikusanywa zatuletea sisi kitu ambacho kinaitwa at-ta'thir. Engezea tarikhi ya kiongozi, misimamo ya kiongozi, zote hizi zina dauri kubwa katika taathir. Muoano kati ya maneno yake na vitendo zake, hizi zote zina alaka kubwa katika nini? Taathir. Leo mathalan, katika makosa makubwa yaliyoko katika jamii zetu, pindi tunapomuona mtu mathalan akizungumza na watu aathir, kuja tukazungumza kwamba ni hodari kunena. Hii ni katika fikra ya makosa sana, fikra ya makosa sana. Kama watu wafuatilia sana, sijui kama wafuatilia ama hawafuatilii, na sitaki kuingia katika mukarana, lakini wanaofuatilia habari za Libnani zaidi na Hizbullah, nataka kuwapa watu personality mbili wasifanyie mukarana, wakompea. Tukue Sayyid Hassan Nasrullah, mtukue na Sheikh Naim Qasim. Sheikh Naim Qasim ndio naibu wa General Secretary wa Hizbullah ambaye ndio Sayyid Hassan Nasrullah. Sheikh Naim kiumri ni mkubwa kuliko Sayyid Hassan Nasrullah. Sheikh Naim kielimu ya dini na dunia humshinda Sayyid Hassan Nasrullah. Ana digrii mbili, mbali na kisomo chake cha hauza, mbali na kisomo chake kama shekhe katika hauzat za kidini, amesoma na jamia, ana digrii ngapi? Mbili. Sheikh Naim Qasim khibra yake, experience yake katika mawanda ya jamii ni kubwa zaidi kuliko Sayyid Hassan Nasrullah. Sheikh Naja zaidi ya hapo, Sheikh Naim Qasim katika uzungumzaji wake kama watu wamzungumza ni afsah, ni mantiki akthar min Sayyid Hassan Nasrullah. Ni hodari zaidi kuzungumza, ni muyuzi zaidi wa kuzungumza. Lakini jaribu ukiwa wafuatilia habari, muangalie Sheikh Naim wakati anapozungumza, uiangalie jamhur inapopokea na inapohamasika, kisha muangalie na Sayyid Hassan Nasrullah inapohamasika, kisha jiulize ni uhodari wa kunena, ni upangaji maneno, ama ni nini? Ni nini? Kuna jadhibia. Misimamo ya kiongozi ni muhimu sana katika kuathiri maneno yake. Kuna watu ni mahodari sana kunena humu humu kwetu. Kuna watu lau utampa mimbar, watu waweza kunyamaa masaa matatu manne, Na akaitezea hii jamhuri, akaipeka huku akiirudisha huku, na watu wakimpigia makofi hata kama huwatukana. Lakini jiulize, pamoja na uhodari ule, aweza kuwaharik na watu kama kiongozi kuwapeka mahali? Hawezi. Kwa nini? Kwa sababu wakiruka kile kizingiti watastahdhir, ule bwana msimamo wake ni huu, ule bwana msimamo wake ni huu, ni mkweli, sijuzi alituuza, sijuzi alitupeka mahala kadhaa, sijuzi alituambia hili, mara leo limekuwa hili. Sasa hapa ndio kuna muhimu sana wa tarikhi, tarikhi ya mtu. Na hapa ndipo tulipokuja sisi Waislamu tukasema kwamba anbiya ni lazima wawe masumun. Kwa nini? Kwa sababu lau ilijuzu kwa mitume kufanya makosa, ingelipungua taathiri yao kwa watu kuweza kuwaongoza. Lau ilijuzu awe mtume aweza kukosa hata kama ni kosa dogo, ingelipungua asilimia kubwa ya taathiri yao kwa umma. Suluk, masala ile undhur ila ma qala wala tanzur ila man qala, angalia anenayo usimwangalie anenao. Hii haina, kwa sababu shakhsia ya kiongozi yahudhuria katika mazungumzo yake, na watu wakiisikiza wakawa waipima kati ya nyendo zake na nini na maneno yake. Hapa ndipo ninapokuja katika masala ya taathir. Vipi kiongozi wakati anapozungumza na umma aweza kuuathiri na aweza kusukuma katika malengo yake. Mwisho katika kiungo hiki cha kwanza nimenena ni at-ta'thir wa nini? Walhudhur. Kiongozi lazima awe hadhir. Katika miaka mitatu iliyopita kama sikusahau, au minne, katika khutba moja katika khutba za maulidi ya mfungo 6 hapa Safa, nilizungumza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayotuambia ya ayuha rasulu inna arsalnaka, au ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Nikaizungumza maana shahidan, nini maana ya shahada? Na hii sifa ya shahada katika Qur'ani amesifiwa Mtume. Sisi umma wa Kiislamu pia tumesifiwa ni shuhada. Moja katika tafsiri nyingi, sikuingia katika bahthi ya tafsiri zinazozungumzwa kuhusu maana ya shahada ni alhudhur. Ingawa sisi huwa tukisoma maulidi pale tukinena mtume hadhir, jamaa ukapiga hadhir au ikanena Allahumma salli wa sallim alayhi, hiyo imekwisha. Lakini laiti ajua ule anenao mtume hadhir. Nini maana ya mtume hadhir? Riwaya ziko mtume hadhir, yani mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajua yanayotendeka katika umma wake bikulli tafasiliha, ajua. Na kuna riwaya zatuambia kuna malaika wameakilishwa hupeka ripoti kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika alamul barzakh, kama intelligence inavyopeleka ripoti kwa rais wa nchi, ajua tafasili. Hadithi zatuambia nini kinachoendelea, na hii ndio maana ya hudhur inayoizungumza, kiongozi awe hadhir. Na hapa nataka kuvunda msingi mmoja muhimu unaozungumzwa, mtanisamehe. Mimi sioni lazima kiongozi awe mbaamu au awe ni mgeni. Hizi zote ni urongo. Hakuna mantiki hii, hakuna mantiki awe mwanati, hakuna mantiki awe amezaliwa hapa, na hakuna mantiki ni mgeni amekuya. Maadamu mtu ule yantami ila al-umma, basi tunao mgeni. Lakini mgeni ni nani? Mgeni ni ule mgeni katika umma wetu, mgeni katika culture yetu, mgeni katika dini yetu, mgeni mgeni mpaka maliza. Lakini man yantami ila hadhihi al-umma, anaintimana hii umma, amezaliwa na huu umma, uko Mombasa, uko Malindi, uko Nairobi, uko Amu, aweza kuwa kiongozi wa huu umma.
Lakini suala la kimsingi ni hili, an yakuna hadhiran. Basi tuwekeni sharti hii. Ikiwa wewe umezaliwa hapa, kutoka ufaulu maisha yako hujui umma, kwa kiasi ukia kufanya kampeni mpaka ufanyiwe taarifi mpya. Sawa mpaka hapa? Sitaki kutaya maneno astaghfirullah astaghfirullah. Leo waweza kumpata chege ajua tafasili za humui zaidi ya yule anaoidai yeye amezaliwa katika humui, ajua tabia za hawa watu atawapeka vipi zaidi ya yule anaodai amezaliwa na huu umma. Kwa hivyo tuacheni mantiki hii. Mtume ametoka Maka amekwenda kuongoza wapi? Madina. Na watu wa Madina wapanga uongozi, waka step down, wakanena Khazraj, angusha kiongozi wako au angusha kiongozi wako. Kwa nini? Kwa sababu Muhammadun min al-Arab wa nahnu dhidda al-Yahud, falyakun min al-Arab afdal min an yakuna min al-Yahud. Wacha ni katika Waarabu, tukose Aus, tukose na Khazraj, lakini Mayahudi wasiutukue utawala wa wapi? Wa Madina. Wakatukua uongozi katika tasa wakampa Mtume, na hawakunena Mtume ni mgeni Madina. Naam, hawakosekani, hakuna koko lisilo mbu, na katika kila kaumu kuna wazizi yeo. Hakuna alitokea Abdallah bin Ubayya bin Salul na kikundi zitatu zinne, wale ambao kwamba ikhtilafu zikiendelea wao ndio wataishi na wataweza kubakia katika maeneo waliyoko. Hawa wakakataa, lakini Madina ikasalim amri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, twamtaka kiongozi ambaye ako hadhir, ayu hudhur, hadhirun biilmihi, hadhirun bifikrihi, hadhirun bikhibratihi, hadhirun bitajarubihi. Awe hadhir na huu umma kwa elimu yake, asitutangazie yeo elimu yake kwa sababu ataka ugavana. Tunataka tuione elimu yake iko hadhir. Wakati tulipokuwa twateta, wakati tulipokuwa tanyanyasa, elimu yake ilichangia nini kutuonesha ndia za kuokoka? An yakuna hadhiran biilmihi, awe na kadhaya, sio aye. Kuna lugha hatufai kuambiwa na kiongozi. Leo utasikia kiongozi waja hapa Mikunguni na nini kutuambia poti yaja, someshani vijana. Wewe kiongozi, organize vipi utazipata pesa kusomesha vijana? Usiwaambie watu, watu waanze wapi? Watu waanze wapi? Ikiwa wewe umeweza kuorganize ma tycoons wakupe wewe 100 million ili waje kufanya ugavana hapa, why usiweze kuorganize hata milioni 50 ukapeka vijana kama 50 kusomea ubandari? Kwa nini? Kwa nini? Uhodari wako ulikuweko wapi? Hili ndio maana ya hudhur. Sasa awe amezaliwa Amu, awe amezaliwa Pate, awe amezaliwa Rasini, awe amezaliwa Mbwajumali, awe amezaliwa Wito, awe amezaliwa wapi Kiunga, awe amezaliwa kila mahala, awe amezaliwa Mombasa, awe amezaliwa Nairobi, awe amezaliwa Malindi, maadamu yantami ila hadhihi al-umma wa huwa juz'un min hadhihi al-umma, yeye ni sehemu katika umma hii, umma huu ni Muislamu, ana thakafa yetu, ana maadili yetu, ana na uzalendo. Watu wampe kura kuliko kungoja mwanati ambaye hajui hata kinachoendelea katika umma huu. Haya ni masala yatakayowekwa wazi, na mimi nawaambia mara nyingi tukizungumza masala ya uongozi, niliwaambia mapema nitakuwa wazi, na sitaki kuambiwa hapa upigia debe mtu, na atakaye kunena hivyo anene, kwa sababu umeadia wakati kuyaweka mambo wapi uwandani. Tuweni wazi, zikizama zizame sote twayua, na zikizuka zizuke sote twayua. Na si masala ya kunambia ustadhi tutafanya iye, la, tutafanya iye, tuamueni sote tutafanya hiyo. Angalia Qur'ani, wakati umenisonga jamani, haya mambo alikuwa nataka semina haswa mimi na nyinyi. Qur'ani, Mtume atuambia yeye annasu maadin. Kuna baadhi ya Waislamu kulisilimu pia wakaanza kunena ule meslimu yana upoa cheo, sisi tumesilimu kitambo hatukupoa chochote. Zilianza mantiki hizi.
Angalia Mtume asemaje? Annasu maadin, annasu maadin. Mfano leo kuna Mkristo profesa ameamua kusilimu yeo, kihakika si masala kutezana shere, ameamua kusilimu katika huu umma tuishi naye. Tutamwambia la, ngoja tutafute hamali ndo tumfanye kiongozi, kwa sababu yeye ndo amesilimu kitambo au yeye amezaliwa kitambo. Sitaki kuzungumza hamali watu wanione mimi hudharau, la, nazungumza kama mifano. Annasu maadin, watu ni maadini. Dhahabu katika jahilia ni dhahabu katika Uislamu, na shaba katika jahilia ni shaba katika Uislamu. Hii ndio Mtume anavyotaka kunena. Ilokuwa dhahabu wakati wa jahilia itabaki nini? Ni dhahabu wakati wa Uislamu, na ilokuwa shaba wakati wa Uislamu itabaki nini? Ni shaba wakati wa Uislamu. Haitokuwa leo kumesilimu mtu mfano kama Khalid ibn al-Walid, au leo kumesilimu mtu kama Amr bin al-As mathalan, pamoja na ikhtilafu zetu tulionazo za kimadhahabi, ni mtu ana akili, ni mtu kiongozi wa jeshi, awe atakuwa ni sawa na ule alosilimu kabla, kwa sababu huyo ana ahlia ya kuongoza, lazima tutangulize alongia mbele. Mantiki hizi ziko sana katika jamii zetu, na mimi nitaka tuilete katika uongozi kina, lakini mekuyambee bana ule kunialika kura, hatuna lugha hizi sisi. Amekuyambee bana, miaka miwili bado bana amekuya kunialika beo yao leo afahau ni upi? Annasu maadin. Mtu aweza katika ukafiri, ni kafiri, lakini ni jitu limesoma, ni jitu lina hikma, ni jitu lina busara. Leo akisilimu tuliwate mstari wa nyuma, ha? Au ile ni nguvu imeingia katika Uislamu, tuitumie katika Uislamu. Hivi ndivyo Uislamu unavyotufundisha at-ta'thiru wal-hudhur. Nilikuwa nina nukta nitaka kumaliza katika hii masala ya hudhur kuhusu bana, yeye ni mzuri lakini waliozunguka ni wabaya. Katika masala ya hudhur, vipi mtu na wanaomshauri na vipi tutapima vitu kama hizi katika hudhuri yake? Haya tutazungumza wiki itakayokuja, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Ningependa tu kuwatanabahisha kwamba sisi hapa msikiti wa Safa tutasali salatul Eid siku ya Jumatano saa 1:30 ya standard. Saa 1:30 ya standard kamili tutasali sala ya Eid siku ya Jumatano, kwa sababu mwezi haukuthubutu uliandama Jumamosi, bali wataalamu wanena haiwezekani dunia mzima kuonekana mwezi siku ya Jumamosi, isipokuwa tu pembe ndogo za South America zilikuwa zina uwezekano siku ya Jumamosi kuona mwezi. South America pembeni kulikuwa na uwezekano wa kuonekana mwezi, lakini katika kara sita zote aliona mwezi huyo ameona ukope akaufananisha na mwezi. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an العظيم وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.